Unanipenda Jairus?
Nakupenda sana tu, sema sikujua muda wote huo hisia zangu zikoje kwako.
Vipi kuhusu Alma?
Naomba tusiliongelee hilo kwa sasa, ila jua tu nakupenda sana, na hata ugomvi unaoendelea kati yangu na Frenki ni kuhusu wewe na wala sio mtu mwingine.
Hata mimi sitaki kingine chochote, nataka kusahau kila kitu.
I know, niambie nifanye nini kukusaidia.
Nikumbatie, nikumbatie ili nilale.
Sawa.
Za asubuhi.
Salama Bahati, uko poa?
Nipo salama.
Ndiyo, upo salama kwa sababu mimi ni mwaminifu, siwezi kukufanyia chochote bila hiari yako, wala usijiangalie hata.
Hamna, sikumbuki hata nilipata usingizi saa ngapi.
Ulipitiwa na usingizi wakati tunapiga story.
Asante.
Asante pia Bahati, unajua nini? Sikuwahi kufikiria kwamba likizo hii nitaamka pembeni yako.
Kwa nini?
Nilipanga kumpeleka Alma Zanzibar. Kuna nyumba kule nilipanga niende nikakae naye likizo nzima. Nilikuwa natamani kila ninapoamka asubuhi kitu cha kwanza kuona iwe ni sura yake. Kuwa naye muda wote ilikuwa ni mipango yangu ya likizo hii, lakini maisha haya tunayoishi yamejaa maajabu mengi.
Kweli maisha yanashangaza. Sijawahi kujua wewe ni shemeji yangu.
Shemeji yako?
Ndiyo, si unatoka na rafiki yangu, kwa hiyo wewe ni shemeji yangu.
Ila si unajua ile nyimbo ya Manifongo ya nasikia hainaga ushemeji tunakulaga?
Wewe, jana si ulisema unanipenda?
Ndiyo, nakupenda.
Ni aina gani ya upendo ambayo upo nayo kwangu?
Nina upendo special sana kwako.
Unatofautiana vipi na wao wa Alma kwa sababu?
Nina upendo special sana kiasi kwamba mimi mwenyewe siwezi kuuelezea.
Nini?
Only time can tell Bahati. Ni muda wa kwenda nyumbani sasa, mama yako atakuwa na mashaka.
Sawa, hivi unaonaje tukiwahi kurudi chuo?
Itakuwa vizuri pia.
Turudi basi wiki moja kabla.
Hostel watakupokea?
Ndiyo, lakini kwani hutaki kulala na mimi?
Kulala na wewe wiki nzima mama? Naweza kuvunja sheria hapo katikati mambo yakageuka.
Ah, tuachane na hizo mada, ngoja niongee na mama kama vipi tuwahi kuondoka. Hosteli watanipokea, usijali. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama.
Jana ulilala wapi?
Nyumba ya wageni kwa kina Doi.
Kweli?
Kweli mama.
Kwa nini uliamua kulala huko?
Mama, nisingeweza kuendelea kuvumilia ule ugomvi. Niliona ni heri niende nikakae na watu ambao hawajui kinachoendelea kabisa.
Sawa mama, mgeni wako anaendeleaje? Nina kama siku mbili tatu hivi sijamuona.
Yupo na anaendelea vizuri.
Mbona haji kujumuika nasi kwenye chakula?
Anakuja ila muda mwingi mnakuwa hampo.
Kweli, lakini siku hizi mimi na baba yako imekuwa shida kula pamoja.
Najua mama.
Una chochote unataka kuniambia?
Ndiyo mama.
Ndo uongee sasa, muda wangu wa kazi umekaribia.
Mama, nilikuwa naomba niwahi kuripoti chuo.
Umechoka na hizi kelele za hapa ndani?
Hamna mama, nahitaji tu kutulia kidogo.
Sawa, haina shida. Unakumbuka hata mwanzo nilikuambia kwamba hapa nyumbani sasa hivi sio pa kuleta wageni, bali ni sehemu ya wewe kuondoka.
Ndiyo mama, nakumbuka.
Unaweza ukaenda, lakini vipi sasa kuhusu mwenzako? Utamwacha na nani huku nyuma wakati wewe ndio mwenyeji wake?
Naondoka naye.
Sawa, ila Bahati mwanangu, wewe ni mtu mzima sasa hivi.
Haya matatizo yangu na baba yako yasikufanye uharibu maisha yako. Chunga mwanangu, usije ukafanya mambo yatakayokushushia utu wako kisa matatizo ya familia. Chunga.
Naelewa mama, siwezi kufanya hivyo.
Sasa hivi siwezi kukuchunga kama mwanzo. Maisha yametubadilikia ndani ya dakika mbili. Serikali inafanya juu chini kuwa shule za private, na baba yako anahangaikia kuhakikisha kila tulichochuma kinapotea. Usijali maneno yangu, ila ni muda sasa wa kuishi maisha yako mwenyewe bila kutegemea uwepo wa wazazi wako. Ni muda sasa wa kujua kipi unakimudu na kipi sio saizi yako. Jipiganie mwanangu, hii nyumba haina tofauti na jahannam sasa hivi.
Lakini mama, kwani?
He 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 he, Bahati, sio muda maswali na majibu huu. Nishakwambia nenda katafute maisha yako. Usiniulize chochote. Kwa heri, naenda zangu kazini. Kama ukitaka kuondoka, hata kesho ondoka. Babako hana shida na wewe wala kwa heri yako. Usinisumbue.
Mama ameniruhusu.
Wow, kweli?
Ndiyo, amesema hata kesho kama tuko tayari tuondoke.
Sikujua kama itakuwa rahisi hivyo.
Hata mimi sikuliwaza hilo.
Umemshawishije hadi amekubali mapema hivyo?
Wala hata sijamueleza sababu yoyote zaidi ya kumwambia naomba niwahi chuoni.
Oh, lakini mbona unaonekana kama huna raha? Kama hutaki kuondoka kabla ya muda, sema isije ikawa ni maamuzi ya hasira ukajutia.
Hapana, wala hata sio hivyo.
Shida ni nini sasa?
Kuna maneno mama amenitamkia yananipa wasiwasi.
Maneno gani? Ni makali sana?
Hapana, ni maneno ya kunihusia tu, ila mpaka sasa hivi sijui kwa nini ameongea vile.
Mimi sitaki kuyajua.
Hata mimi sitokuambia.
Ila usiyawaze sana, bali yazingatie. Muda unavyozidi kwenda utajua maana yake.
Kweli eh?
Ndiyo, ehe, tunaondoka lini?
Kesho kutwa mama asijibadili maamuzi.
Sawa, mi nguo zangu chafu nitazibeba hivyo hivyo, nitaenda fulia da.
Mi kesho nitapanga vitu.
Kesho twende basi tukazurure mjini.
Poa, tutaenda.
Da, natamani ningekuja na gari langu, yani safari ingekuwa tamu hii.
Siku nyingine utakuja nalo, hapa ni sawa na kwenu.
Tuombe Mungu.
Yaani kuwa Jealousy ndo kaamua kwenda kuishi na Bahati nyumba moja? Wanashikana mikono hivi? Hajui kama Bahati ni rafiki yangu kweli ananifanyia hivi? Na hajui kama Bahati anampenda. Ngoja kwanza nimpigie huyu Frank. Halo?
Hello Alma, mambo?
Poa, mzima wewe?
Mi mzima, nashangaa leo umenipigia.
Nimepata picha zako, siku mbili hizi sikuwa na bando, leo ndo nimejiunga nimeziona.
He, kumbe hadi nyie mnaodeti na watu wa Marekani pia huwa mnaishiwa na bando.
Hayo mengine hayakuhusu.
Haya, niambie hayo yanayonihusu yaliyokufanya ukanipigia.
Frank, nilikuwa nauliza hivi.
Uliza tu, usiogope.
Jealous bado yupo kwa kina Bahati?
Yupo, ila nimesikia wataondoka wiki hii.
Wanaondoka wanaenda wapi?
Sijui, kwani mimi ni mpelelezi wao?
Nimekuuliza tu kama unajua.
Leo lazima uwe mpole, umeguswa panapouma. Nimesikia wanaondoka wanaenda Zanzibar wao wawili kutembea, then watarudi chuo.
Wanaenda Zanzibar wao wawili kutembea?
Ndiyo, sijui Zanzibar, sijui Mikumi, sijui hata wanaenda kutalii kupunguza mawazo, si unajua tena Jairus ni mzungu.
Kwani ni wapenzi?
Sasa maswali gani hayo tunaulizana bwana? Labda mi nikuulize hivi, bado we na Jairus ni wapenzi au?
Sio wakati wake, hilo swali nitaijibu siku nyingine.
Basi mi sijui.
Wanaondoka lini?
Sijui mimi.
Basi wakiondoka niambie.
Ili ukawaharibie honeymoon wenzako eh?
Hamna, nataka kujua.
Kwa nini usinyanyue simu ukampigia Bahati umuulize?
Nimuulize nini na wewe?
Si hayo maswali unayoniuliza.
Haya Frank, asante.
Asante na wewe kwa kunipigia.
Wanaonekana wana furaha kweli. Sijui nipigie simu Bahati. Kweli yeye siyajui kama Jealous ni boyfriend wangu, hawezi kuhisi lolote lile hata nikimuuliza.
Vipi, mbona unaangalia simu hivyo?
Ni huyu anayenipigia, sikumtarajia.
Nani anakupigia?
Alma.
Anataka nini?
Sijui hata anataka nini.
Ongea naye lakini, nyie ni marafiki, huwezi jua anataka kukuambia nini.
Shida tu ni kwamba likizo hii hatujaongea sana.
Leo ndio kakupigia sasa, we mpokelee alafu umsikilize.
Okay. Hello Alma.